Ukifanya jambo kwa moyo, una nguvu ya kutoka mahali popote kulisemea jambo hilo. Mmenielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo mimi niwaombe sasa, tunatoka makatibu mpo hapa na nifurahi sana. Nimeona 90% ya makatibu wamechukua vitabu wanaandika. Cha kwanza sasa, nendeni mtengeneze timu kwa kufuata mfumo wa chama. Maanake tatizo kubwa ni kwamba tunafika tunatengeneza timu nje ya mfumo wa chama. Tukitengeneza timu nje ya mfumo wa chama, tunaacha kura huku, na bahati mbaya ndani ya CCM watu kununa ni rahisi sana. Uongo kweli? Tutengeneze timu, na timu zenyewe ni rahisi. Level ya wilaya, kamati ya siasa, Ludovick Mbozi, una wajumbe 10, si ndio? 10, 11. Wale wajumbe 11, kaeni, gawaneni kata. Kama zipo kata 60, kwenye huyu kata 15, huyu 15 ni 30, nyinyi mpo 10. Chukueni kata tatu tatu kila mmoja, si ndio? Mjumbe wa kamati ya siasa ana kata tatu ambazo kila wiki anakuja kila kwanza, sio kila, sasa hivi ni kila siku jioni anatupa ripoti amefanya nini. Hata kama ni kwenye group tu, mmetengeneza group la kamati ya siasa linaleta ripoti. Lakini yeye anaenda kusimamia kamati za kata husika kushuka tena nazo wapi? Kwenye matawi. Kamati za kata zikishuka kwenye matawi zinaenda kukuta tena kule kuna kamati ya siasa ya nini? Ya tawi. Kamati ya siasa na yenyewe ya tawi wanagawana mashina. Wakigawana mashina wanakuwa wanawaalika huyu hao viongozi wa kata na huyu wa wilaya na wa mkoa ambaye anasimamia eneo hilo. Viongozi wanakuwa wanapita mle kujiridhisha na kile ulichowaambia. Hivi tunakosaje kura? Tunakosaje kura? CCM oye! CCM oye! Mgeni rasmi amesema, naona mlivyonipa nguvu na rejea rejea na maneno yake kwa sababu mmeniambia nifundishe nisiwe msaidizi. Ningekuwa pale ningekuwa nimenyooka kweli kweli na ningekuwa nimeshakaa muda mrefu, lakini hapa najiachia kwa sababu ninafundisha, na ukiwa mwalimu, mwalimu hazuiliwi kuongea. Uongo kweli? Ndugu zangu, amesema mgeni rasmi kwamba kuna jamaa mmoja akiachiwa huku akitoka, yeye ataanza kutafuta hizi namba hizi ili kujustify uhalali wa nguvu yake yeye. Nani wa kukaunta uhalali wanaoenda kujustify kwa namba ambazo sisi ndio tunazo kwenye maeneo yetu? Ni sisi. Mheshimiwa Rais kapita hapa, mgombea urais, kashatuambia mipango yake kwa miaka 5 ijayo. Yote amesema, maji, elimu, afya, umeme, barabara na kila kitu. Na Mkonde akashindilia barabara ya Kamsamba. Uongo kweli? Si ndio jamani? Yeye ameshapita. Kazi hapa nyuma imebakia ya nani? Ya mimi na wewe. Kuhakikisha hizo kura hatufanyi masihara, hatufanyi mchezo, tunazipata za kutosha. Sasa ni waombe tushuke chini. Na kuanzia sasa hizi siku 20 zilizobakia tuwe tunaweka kwa namba. Tuseme kabisa kila mmoja aripoti amefikia mashina mangapi, amekutana na watu wangapi, kwa sababu mikutano si tunafanya mchana. Baada ya kumaliza mikutano saa 12 tunaondoka tunaenda kuchinja kuku. Unachinja kuku umeshinda. Maana nimeona Asunga kakitambi kameisha, nikajua starehe ameiweka kwanza pembeni. Sasa hivi anapiga nini? Anatafuta kura. CCM oye! Ni waombe, tuna kazi. Katibu, wewe ni mkurugenzi wa uchaguzi. Sasa hivi sio wakati wa kulala. Kwenye kata yako tukipata kura kidogo, tatizo ni wewe. Mwaka 2015 maeneo tuliyopata matatizo mgeni rasmi, mwaka 2016 tulifanya tathmini. Nakumbuka ilifanyika tathmini kwenye NEC. Baada ya NEC wapo viongozi wa chama chetu mpaka wakuu kwenye vitu wa mikoa walifukuzwa kwenye chama hiki, walifukuzwa. Yupo wa Dar es Salaam alifukuzwa, yupo wa Iringa alifukuzwa, lakini yupo mpaka mwenyekiti wa jumuiya wa UWT alifukuzwa. Uongo kweli? Taifa nini? Tathmini. Wewe umetimiza wajibu wako, cheo kizuri, pikipiki raha. Tena mwaka huu, yani jamani, hivi tunapiga kelele hapa, balozi ana baskeli, Kwenye kila kata kuna pikipiki nne. Uongo kweli? Kila kata kuna pikipiki nne. Shida ya chama chetu, akipewa huyu, huyu mwingine nongo naye hapa, mbona mimi sijapewa? Jamani, hivi safari zinaanza na moja? Hivi unaweza ukaenda safari ya hatua 1000 bila kupiga hatua ya kwanza? Hili liliwahi tokea? Badala ya kushukuru kwamba hata kama mimi nitakuwa nataka kwenda mahali, naweza kumwambia katibu wa vijana nipeleke, katibu wa UWT, hebu tukimbie mara moja, si ndio maendeleo? Sasa hayo yote yote hayo mbona haya tunaonyesha tena bado utayari wa kuleta matokeo tunayokusudia haupo sawa sawa. Sasa hivi usafiri sio changamoto. Mimi naomba twende sasa, kila mmoja ajipange.